Fight your battles. Keep moving. Tusonge wote mbele. Angalia namba 50.
Wakaanza wokovu. Nimekuja niamshe. I came to preach today. I came to declare today. Anybody is sleeping, the ministry that is sleeping, I came to declare today. Zinaenda kuamka, zinaenda kuamka, zinaenda kuamka, zinaenda kuamka. Watu walifikiria kwamba mambo yako yameisha, lakini kumbe bado uko. Watu walifikiria kwamba huduma yako imeisha. Leo nimekuja niamshe. Walifikiria kwamba wewe biashara yako imeisha. Nimekuja niamshe. Niko na watu kwenye viwanja hivi, nasema ya kwamba nimekuja kuamsha. Walifikiri umeacha kuimba, walifikiri umeacha, ulikuwa umelala. Nimekuja kuamsha. I feel like preaching now. Nimekuja kuamsha, nimekuja kuamsha. Watu walipiga makofi wakasema mambo yako yameisha, ulikuwa umelala. Nimekuja kuamsha. Niko na watu wa Kyela, nimekuja nikuambie maono yako yaliyolala yanaenda kuamka. Yesu akawaambia wanafunzi wake, twende tuamshe Lazaro. Hawakuelewa. Akawaambia Lazaro amekufa, tunaelekea huko leo, inaelekea huko ambapo amekufa. Maandiko anasema Yesu akaanza safari. Yesu ndio huyo anaanza safari. Yesu ndio huyo anatembea, anaingia Kyela. Leo inaona amefika. Maandiko anasema Yesu alipofika, Martha akauliza, mbona kuja mapema? Hujakuja mapema, ndugu yangu angekufa. Wengine wanauliza, mtu wa Bwana, mbona kuja mapema Kyela? Hujakuja mapema, ningekuwa na ndoa. Hujakuja mapema, ningekuwa mhubiri mkubwa. Hujakuja mapema, ningekuwa na biashara kubwa. Hujakuja mapema, oh my God, ningekuwa mbali. Hujakuja mapema, mume wangu angeniacha. Hujakuja mapema. I feel like preaching tonight. Hujakuja mapema, hujakuja mama, watoto wangu wangekufa. Hujakuja mapema, mama yangu angekufa. Maandiko anasema Yesu akamwambia Martha, maisha yako yatabadilika. Amini tu. Martha amini. Martha anasema, oh, ninajua siku ya mwisho atafufuka, lakini anasema sasa, ninaongea na mtu sasa, huduma yako inainuka. Inasema sasa maisha yako yanabadilika. Nasema sasa. Kwani hiyo namba 50 ilienda wapi? Nasema sasa. Narudia tena sasa. Nasema tena sasa. Nasema tena sasa. Hata sasa. There's a miracle in this place. Kuna miujiza katika hii nchi. Nasema sasa. Yesu anaingia kwa nyumba yako. Nasema sasa. Anaingia kwa ndoa yako. Nasema sasa ni wakati wa kuinuka, wakati umefika. Maandiko anasema Yesu akaondoka. Wamekuweka wapi? Leo nauliza, wamekuweka wapi? Leo nauliza, wameweka biashara yako wapi? Leo nauliza, wameweka mume wako wapi? Leo nauliza, wameweka mke wako wapi? Leo nauliza, wamekuweka wapi? Sijui wamekuweka wapi, lakini nauliza, wamekuweka wapi? Wamekuweka wapi? Wachawi wa jela wamekuweka wapi? Waganga wa jela wamekuweka wapi? Martha akasema huyo jamaa ni siku 4 ananuka, ameoza. Kuna watu wananuka madeni, kuna watu wananuka ukahaba, kuna watu wananuka pombe, kuna watu wananuka uchawi, kuna watu wananuka uganga. Ingekuwa mimi ni wewe, ningesimama. Anauliza umewekwa wapi? Anauliza umewekwa wapi? Watu wanakuita jina gani? Watu wanakuita nani? Ingekuwa mimi ni wewe, ningesimama na kusonga mbele, ningesonga hapa, maana kuna watu rakosa katata. Ubarikiwe mtu wa Mungu, vile umeshika mkono wako na sadaka, anga yako inabadilika. Mungu anakupa mji. Nasema hakuna mahali wamekuweka. Leo nimekuja na neno moja, na kutoa walipokuweka. Ndugu zako wamekuweka, na kutoa walipo huko nyuma. Na kuna upako ambao uko hapa leo, watu wanatolewa, watu wanatolewa. Maandiko anasema, akauliza wapi mmemweka, wapi mmemweka? Watu wakiita mkutano kwenu hawakuiti wewe, hawakuiti wewe, wakiita familia wewe hauitwi. Anauliza mmemweka wapi? Wanasema nanuka. Mimi sitaki kujua unanuka nini, mimi sitaki kujua umesoma hujasoma. Yesu anauliza mmemweka wapi? Mimi sitaki kujua hospitali ngapi umeenda. Kile nataka niulize, wamekuweka wapi? Wamekuweka wapi? Wanakuita nani? Mimi sitaki kujua habari yao na majina yao waliokuita. Nauliza wamekuweka wapi? Nauliza tena wamekuweka wapi? Ninahubiria wa Tanzania, ninahubiria wa Malawi, nauliza wamekuweka wapi? Rakosa katakata.
Unanielewa? Lakini nasema ni kutoka, nasema ni kutoka. Wale wako kule, nasema ni kutoka, ni kutoka. Mimi sitaki kujua vyombo viko vizuri ama viko. Mimi nimekuja kutoa watu, nimekuja kutoa watu, nimekuja kutoa watu, nimekuja kutoa watu. Yesu akaona kaburi, akaliona kaburi ni kubwa, akaona kumewekwa jiwe, akasema sasa, sasa, Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakushukuru kwa sababu najua unaweza. Leo niko Kyela, leo niko Bwana, ninakushukuru maana najua mnaweza toa mtu akama si kwa sababu ya naomba, kwa sababu ya mkutano huu nakushukuru Baba, maana kuna mtu anatolewa. Maandiko yanasema, maandiko yanasema, akaomba akamaliza, akasema akasema ya kwamba liondoeni jiwe leo kwa jina la Yesu. Nani anaweza omba dakika mbili aseme na kushukuru Bwana, na kushukuru kwa mkutano huu, na kushukuru Bwana, na kushukuru Bwana. Sisikii watu wakiomba, na kushukuru Bwana, na kushukuru Bwana, na kushukuru Bwana kwa sababu ya mkutano huu, na kushukuru Bwana kwa sababu ya neema hii, na kushukuru Bwana kwa sababu ya upako. Yes, somebody pray. Kushukuru Bwana, na kushukuru Bwana, na kushukuru Bwana, kwani simu ilifanyikaje kule? Na kushukuru Bwana, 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 na kushukuru Bwana. Nani atashukuru Bwana leo? Tushukuru Bwana.
Nauliza simu ilifanyika nini? Unafaa ujue kucommunicate na Roho Mtakatifu. Sasa weka mikono chini, usikie hii. Sikiliza kwa makini. Utaona huyo bila atafunguliwa bila kuombewa. Akasema liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Wangapi wako tayari jiwe liondolewe? Jiwe linazuia watu, jiwe linazuia watu. Hata Lazaro angefufuka na kuna jiwe. Hey, my friend, jiwe, jiwe, yani jiwe limewekwa. Jiwe likiwekwa pembeni, hauwezi pita, hauwezi toka. Jiwe likiondolewa, unatoka. Leo naondoa mawe ya wachawi yanazuia watu kuinuka. Leo naondoa mawe ya waganga yanazuia watu kuendelea. Huyo wa kamera angekuwa nyuma ya watu. Leo naondoa jiwe, jiwe yaondolewe Kyela, yaondolewe mawe, yani mawe umewekewa ya kwamba usiinuke,
Ni mawe umewekewa ya kwamba usisimame, yani mawe yamewekwa ya kwamba usifanye biashara, yani maandiko yanasema akaita kwa sauti kuu, toka nje. Leo ninaita toka nje, ninaita watu walipowekwa na wachawi, toka nje. Watu wa Kyela Boda, toka nje. Roho ya kung'ang'ana, toka nje. Roho ya mahangaiko, watu wanatoka nje, watu wanatoka nje, watu wanatoka nje. Ni nani kama sio wewe? Na kama ni wewe, chapia Yesu makofi, unatoka nje. Mali wachawi wamekuweka, mali babu yako amekuweka, mali bibi amekuweka, ni kutoka nje. Wakati wako tayari kutoka, leo tunatoka nje. Akaita Lazaro, Lazaro akatoka. Huyu ambaye alikuwa amekufa akatoka nje. Leo kuna watu wanatoka, maana unatoka sasa, unatoka sasa, wanatoka nje. Naona wakitoka, naona wakitoka, naona wakitoka, naona wakitoka. Lazaro akatoka. Leo watu wanatoka. Lazaro akatoka, Lazaro akatoka, Lazaro akatoka, Lazaro akatoka. Leo unatoka, nasema unatoka. Ulikuwa na biashara, biashara ikaisha. Leo unatoka. Lakusakatata lekuntalabanaya, nasema leo Bwana Yesu unatoka nje. Nimekuja na mafuta. Mungu amenitia mafuta kwa kizazi hiki, nami natangaza unatoka nje. Lekantole benaya ya kuzanelia kutoka, toka, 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 toka kwa kilio, toka, toka, toka kwa unatoka. Kama unaamini, weka mikono juu, sema ninatoka. Kama unaamini, ruka juu, sema natoka. Ruka mara tatu juu, sema natoka, ninatoka. Tazama unataka kutoka kwa madeni, kwa kuhangaika, kwa kukataliwa, ninatoka, ninatoka, ninatoka. Waliponiweka tabu zangu, ninatoka. Kuna watu leo wanatolewa kwa mikono ya wachawi, kwa mikono ya waganga, wanatoka. Nasema leo wanatoka, wanatoka. Walikuweka, walichukua picha yako wakapeleka kwa waganga, wakaweka, wakakuweka kwa chungu, walichukua nywele yako wakaweka kwa chungu, walichukua kucha, walichukua nguo yako ya ndani. Nasema leo unatoka, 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 unatoka. Sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwa mikono ya wachawi, nasema natoka kwa mikono ya waganga, sema natoka, natoka kwa magonjwa, sema natoka leo, natoka, natoka waliponifukia, natoka, natoka waliponipeleka, natoka, natoka, sema fire. Kumewaka moto, kumechemka.
Yes. Maandiko yanasema akatoka nje yule mfu, yule aliyekufa. Yesu akasema, hebu fungua sanda kwenye miguu na ufungue sanda kwenye mikono, alafu utoe leso kwenye uso. Sasa watu wamefungwa miguu yao na wachawi na waganga. Hii Kyela tunaenda kufungua sasa, tunaenda kufungua sasa. Haya sio mahubiri, leo tuko kazi ya kufungua miguu. Hebu tufungue miguu ya watu. Maandiko yanasema zimebarikiwa miguu ziletazwa habari njema. Sasa tunafungua miguu. Wako watu tuliongea kuhusu mchanga jana ama ardhi, tukasema